Dalton Gwiji ameona kipi cha muhimu kwenye kanisa na najua kule wachungaji wanapana sumu mara kwa mara kule. Kwa nini? Kilichomtuma kule ni nini?
Anajua, si unajua alisema Mwenyezi Mungu ndo alimkokota, si unajua itakuwa ni Mungu ndo alimshawishi.
Mungu wapi anakokota mtu?
Ushangae hata wewe kesho ukapelekwa nini?
Mimi na kila siku Jumapili naenda kanisani. Kwa nini Mungu asiniambie tena acha masuala ya uchawa kwanza, acha masuala ya uchawa ambayo na Mungu.
Dalton anasema eti kwenda kanisani Jumapili sio eti kumjua Mwenyezi Mungu sana.
Yeah.
Unakwenda tu kujaza idadi. Kwa kumjua Mwenyezi Mungu ni pale unasoma Bible za Mungu afu unatumika, yaani kila utukufu wako tunapelekea Mwenyezi Mungu. Sasa hivi unafanya hapo kama unampelekea shetani ndio kisa anatuambiaga Dalton. Kwa hiyo Dalton aliona ile ndio njia yake sahihi. Kwa hiyo tumuone kwanza. Tumuone papa atapofikia. Tukiona anaendelea sana sasa basi Mungu ni mkubwa. Akifeli bado sema dogo, tunafanya kazi.
Sasa yeye anajiita sijui nini ni mtumishi Majaliwa eh?
Ya mtumishi Majaliwa.
Alisomea Biblia wapi? Mtumishi juu Biblia ni mtumishi wapi?
Anasoma sasa hivi.
Baada ya kutoka Dar es Salaam, mimi ndio chawa nimefika hapa. Ijokuwa ni hali ya mvua mvua ya kwetu nyumbani mkoa Kigoma. Leo niko na mtu wangu wa maana. Niko na mtu wangu wa maana nani? Bugatti. Nimekuja kumtembelea, alikuwa kama ametulia kama tuli. Jamani, sasa kabla ya toka kisijaja Dar es Salaam, nimefika hapa kuja kumwambia ukweli, kuja kumuulizia, je, amefilia wapi mpaka Dalton kuja. Kwa Dalton kuja ametoka nani True Music, nilikuwa sipo. Nilikuwa Dar es Salaam. Kiniumiza sana. Mimi kama chawa True Music. Nataka nipe sababu za jamaa kutoka paka jiunge na kanisa. Kule kesho atapewa sumu kule. Eti amekufa bure, kumbe ni upumbavu wake. Wachungaji wanakufa na sumu wachungaji. Kisha yeye nani? Mzima.
Casco Boy mzima bwana.
Jamani, tuambie bosi inakuaje lakini bosi.
Unajua nini? Sisi tulikuwa tupo Kongo huko, tulizunguka sana, lakini Dalton ni mtu ambaye tu alikuwa tena sio mtu tena wa kufanya kazi za Bongo Flava tuseme. Maana baada ya kuumwa zake alisema eti kaendelea na Bongo na kazi za Bongo Flava, sijui kwa sababu ndo zinatuma ugue sana, sijui nini. Yaani magonjwa ya Dalton ya kumtabiria vitu vingi tofauti na kwenda kuokoka. Sasa sisi nikasema eti watu walimforce au tuseme ni maamuzi yake. Amesema eti Mungu ndo alimkokota tuseme. Sasa mimi sijui nitaongeaje mpaka hapo.
Unasikia anavyosema Follow? Mimi ndo chao. Amesema eti Mungu ndiye amemkokota. Na taarifa tunazozipata kwamba Follow alimpeleka sehemu ya chemba kidogo ili apate na iponga. Lakini bosi inakuaje? Tuambie kweli kweli. Kwa taarifa ya kweli, kwa taarifa ya uongo. Kama chao hataki kusikiliza, chao anataka kupata taarifa ambayo ilipo sahihi.
Nisikwambie kitu Casco Boys, unajua
Na machozi yananitoka kwanza. True Music imevunjika na machozi yananitoka.
Casco Boys usiongee hivyo. True Music bado haijavunjika. True Music ipo sana tena sana. Kutoka kwa Dalton sio True Music imevunjika, hapana. True Music imepunguza nguvu kidogo, lakini bado tupo tu. Na kusema sisi tumempeleka Dalton Chamber, no hapana. Sio kweli. Na kila mtu anatembea kivya kwake bwana. Kama alizunguka kiyeye, si hatujui. Na sisi tuseme tu tukazunguka, maana kazi ni ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anapataga mtu, akampa mtu kipaji, akampatia mtu vitu vingi. Sasa tuseme tumzungushe Dalton makona au tuseme hivi Dalton ametoka ndo True Music inavunjika, hapana. Bado Mungu atupa uwezo na tutazidi kufanya kazi kubwa tu kwa sababu sisi ni wakubwa siku zote. Kwa hiyo kusema eti sisi True Music imevunjika, no. Usivunjike tamaa mpaka hapo. So wewe ni mtu mkubwa sana.
Bana, chawa anatoa machozi. Machozi italipwa na Mwenyezi Mungu. Dalton Gwiji ni rapa mzuri. CEO au ndio huyo hapa Follow. Na Young Fisi na atatoka vipi? Tuambie na yupo.
Young Fish yupo. Young Fish yupo na tumefanya kazi tu kubwa hapa. Inaitwa Spirit Suri tu itapanda hiyo.
Sasa Dalton Gwiji ameona kipi cha muhimu kwenye kanisa na najua kule wachungaji wanapana sumu mara kwa mara kule. Kwa nini? Kilichomtuma kule ni nini?
Anajua, si unajua alisema Mwenyezi Mungu ndo alimkokota, si unajua itakuwa ni Mungu ndo alimshawishi.
Mungu wapi anakokota mtu?
Ushangae hata wewe kesho ukapelekwa nini?
Mimi na kila siku Jumapili naenda kanisani. Kwa nini Mungu asiniambie tena acha masuala ya uchawa kwanza, acha masuala ya uchawa ambayo na Mungu.
Dalton anasema eti kwenda kanisani Jumapili sio eti kumjua Mwenyezi Mungu sana.
Yeah.
Unakwenda tu kujaza idadi. Kwa kumjua Mwenyezi Mungu ni pale unasoma Bible za Mungu afu unatumika, yaani kila utukufu wako tunapelekea Mwenyezi Mungu. Sasa hivi unafanya hapo kama unampelekea shetani ndio kisa anatuambiaga Dalton. Kwa hiyo Dalton aliona ile ndio njia yake sahihi. Kwa hiyo tumuone kwanza. Tumuone papa atapofikia. Tukiona anaendelea sana sasa basi Mungu ni mkubwa. Akifeli bado sema dogo, tunafanya kazi.
Sasa yeye anajiita sijui nini ni mtumishi Majaliwa eh?
Ya mtumishi Majaliwa.
Alisomea Biblia wapi? Mtumishi juu Biblia ni mtumishi wapi?
Anasoma sasa hivi.
Lakini vijana tu tunaiga mambo ya nani? Sio tunaiga mfano tunasikia bana.
Mfano sijui nini mtumishi ndio bana anajua elimu ya Biblia, anasomea wapi? Ametoka kwenye muziki hapa Kongo, Dar es Salaam kuja hapa na mimi ni mtumishi. Mtumishi wapi?
Anasoma ndo amesema siku hizi anasoma Biblia.
Anasoma Biblia.
Yeah.
Kabisa.
So Dalton nikienda kufanya naye vibe kidogo au interview.
Yeah.
Hamtaongea maneno mawili haja kupatia nani andiko moja. Maana ni mtu sasa hivi anaielewa sana Biblia.
Mimi nitamfuata Dalton Gwiji, mimi nakufuata. Haitowezekana unatoka True Music kizembezembe kwa sababu ya upumbavu wako. Unasikia? Hapo unapokea 150,000, unapokea hapa True Music. Unapokea, unaacha bahati yako ya kupokea hela zako. Unasikia? Unaacha bahati ya kupokea hela, unaenda kanisa. Ushashika mchungaji anapokea hela kule mashemashi, anapokea hela kule.
Dalton kasemaga hivi juzi eti anakuaga hivi kwa Mwenyezi Mungu akiomba hivi bana, nataka pesa. Mwenyezi Mungu anamshushia.
Mwenyezi Mungu eh?
Yeah, nataka nguo, nataka ni Mungu anampa. Kwa hiyo anaona kama ni hizo pesa za music source moja za ajabu sana, maana Mungu anampa kila kitu.
Jamaa Dalton Gwiji naona ni pumbavu. Diamond ndio sasa Tanzania. Unasikia? Ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani anafunga kwanza, anaacha kwanza muziki. Anafunga kwanza. Akifungua moja kwa moja anaingia kwenye muziki. Anaabudu Mungu kila siku show, Wasafi Festival anaandaa show. Ndio anamjua Mungu. Kisha wewe kapuko, kisha yeye kapuko hapa hivi anashindwa kutafuta hela. Mungu nini? Acha kuwa kimama mama wewe. Tafuta pesa kwanza. Sikia. Ndio maana niko na CEO hapa. Na ndio maana toka nitoke Dar es Salaam ndio nimekuja sasa. Watu wengi wamesema je, Kasco Boy amemkana Follow, sijui nini ameenda kwa founder. Hamna. Tunatafuta kwanza riziki kwanza. Tunaenda Dar es Salaam kutafuta riziki, tatu tumerudi kutafuta riziki nyingi. Hawaja kala sehemu moja unatafuta riziki.
Yes, pesa, pesa.
Pesa kwanza.
Pesa popote, yani hiyo ni kweli.
Pesa popote. Mungu baadaye. Mungu baadaye. Utamjua Mungu wakati wewe ni maskini. Kesho utaenda na nguo katika kanisani kule. Unasikia bana? Ndio maana tumekuja kwa Follow kuja kutembea. Nijua uhakika kweli je, na tulikuja nitoka kivipi? Kiuchawi kinini?
Kasco Boy amefurahisha sana.
Nimfurahisha.
Pesa kwanza, Mungu baadaye.
Mungu baadaye. Tafuta pesa, hata kwa kimamama wewe. Unasikia bana? Eh bana, Follow.
Oi.
Bibi shemeji amekuwa anasemaje?
Amekuwa niko poa. Amekuwa niko poa.
Vipi hajaani hajakuwa nani kitu ni mwake nini? Watu washerekee.
Amekuwa bado tu. Kila kitu tumpe Mwenyezi Mungu, kama anacho kama hayupo nacho hivyo ni ya Mungu.
Lakini kuna taarifa tunasikia kwa watu kama ashakuwa tayari hizo taarifa. Lisema lipo kama lipo linakuja.
Ya, lisemalo lipo kama lipo linakuja.
Yeah. Yeah.
Wamesema. Sasa mimi musika sijasema.
Wamesema.
Sasa tuko tofauti. Kwa hiyo kiko tofauti, kwa kuna ukweli mtaniona hospitali pale. Au kama mtamuona Amikuina ataletea mtoto kama kweli ni walali yupo naye. Kwa hiyo tupe kwanza Mwenyezi Mungu. Maana hicho kitu kama hicho ni majaliwa ya Mungu bwana. Mimi sina mengi ya kuongea juu ya Amikuini bro. Yaani hapo ni ya Mungu kabisa.
Bane, lakini anaficha, lakini amekwini sasa hivi mwaka kesho tunataka kiumbe. Hapo kutachimbika. Nasikia na show ya hapa. Watu watakuwa maarufu, watakuwa hapa. Mimi mwenyewe nitakuwa MC. Sasa sauti yangu hii MC inatosha. Nasikia si mingi, siendi kushoto, siendi kulia. Sikia bana. Tupo hapa, True Music imevunjika lakini haijavunjika. Sio hivyo?
Yes.
Imevunjika kwa sababu mtu mmoja ametoka. Yaani kama tairi za gari, tairi moja imetoka zingine zimebaki.
Zingine zimebaki na gari inaenda tu.
Na gari ipo pale pale vile. Na tairi nyingine iko pale gari inaondoka.
Inaondoka ya.
Ndio kwa hiyo True Music hii Chawa yupo, True Music yupo, Follow yupo, Young Fizz yupo. Na tunakuja michanganya sijui bangi yake ametumia Kongo kule akaamua kutoka. Jamani,
Ingependeza umtembelee kwanza siku moja umuulizie moja mbili tatu.
mimi Chawa naenda back to back. Leo nafika kwa watoto Gwiji. Nisipokuta kwao mimi naenda kanisani. Na wale wake nimekuta mchungaji pale anahubiri tu ovyo ovyo, namshika shati wewe. Tafuta hela kwanza mchungaji, acha sana Mungu wewe. Tafuta hela. Wenzako wanaona utafuta hela. Sio unakurupuka kurupuka na una njaa.
Tayari sana.
Tafuta hela kwanza. Sikia bana, mimi na sepa zangu nyumbani. Tukuja kumtafuta tulikuwa na CEO lakini mama mwenye nyumba amequeen amepumzika amelala. Hatutaki kumuonyesha sisi. Amacho kwanza pumzike. Akiamuka ndio tunatumia msosi. Tunatumia ugali. Umeona?
Oi.
Si mimi na zangu nyumbani.
Safi.